Mnamsikia Ommy Dimpoz analeta kujuana. Namjua, namuelewa.
Wewe ulishafanya usamaria wema, we nenda zako. Niache nywele zangu za Kichina nini, sura yangu mpya niache.
Jamani, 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 ndugu wajumbe, naomba nianze kusherehesha ndugu wajumbe.
Mhm. Karibu.
Mimi bwana, naomba niwe mwasi kwamba bwana Dimpoz yeye ulichemka mwenyewe, na haya ndiyo matokeo ya kuchukuliana poa.
Mhm. Eh.
You don't know about my tomorrow bwana, tuheshimiane. Future yangu Mungu alionitengenezea kesho huwezi kujua, na ndio maana unaambiwa usimdharau mtu.
Mhm.
Sasa kuna baadhi ya wapenzi wana tabia hizo za kuchukuliana poa, na baadaye si ashajua udhaifu wako, si anakuchukulia poa, hakuheshimu, anajua udhaifu wako.
Kweli. Eh. Eh.
Mkishaachana anaanza sasa ule udhaifu kuleta juu na umeelewa?
Anaupigia promo hatari.
Na ndio maana hata Ommy Dimpoz lugha aliyoitumia hapa mimi sijapenda. Yale mapele na kuku na mapele.
Na kukuna.
Kama nilikuwa na mapele, kwa nini unasema kama nina mapele? Unasikia anaringa tu bwana, ana michirizi kama nini? Ana lolote, ana majipu kwenye makalio, ana lolote.
Hapo nishakuwa matawi ya juu sasa.
Umeelewa eh?
Ehe.
Umeelewa eh?
Ndio.
Tabia hiyo ni mbaya kwa wapenzi. Kwa hiyo mi niseme hivi bwana we, tuheshimiane.
Mhm.
Tumeachana, kila mtu na 50 zake, salama salama. Hata kama ulikusijui nina madoa kama kenge, hakuna haja ya kusema, kwa sababu kuna mtu atakuja atanipenda na madoa yangu.
Hayaoni yale.
Umeelewa eh?
Mm.
Mimi sitaki kuangalia udhaifu wa huyo dada, sijui kajichubua, sijui anadanga, sijui ana wanaume. Kwanza kudanga kwake pia kwa akili, maana amebadilisha status ya maisha yake. Kuna wanawake wanahongwa, lakini zote wanakula, hawafanyi kitu chochote cha maendeleo.
Wanadumaa kimaendeleo.
Umeona? Kwa hiyo mimi sitaki kuangalia udhaifu mwingine wa huyo dada, lakini nizungumze kwa sababu kuna baadhi ya watu wana tabia kama hiyo.
Eh.
Alafu lingine, ndugu wa Tanzania, mtu akishabadilika status ya maisha yake, jamani, heshimuni nafasi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Leo hiyo unataka kujifanya unamjua sana kwa sababu kesha kuwa mbunge, kesha kuwa mtu maarufu, kawa waziri.
Nilisoma naye sijui,
Umeona, nimesoma naye.
Anaonyesha hadi picha za zamani. Si unamwona alikuwa hivi huyu.
Umeelewa? Alikuwa hivi,
haijalishi.
Mm.
ndio hivyo kawa rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hiyo niliona kuna kijana mmoja ambaye alisoma na huyu dada na Hamisa Mobetto. Alipiga naye picha wakati wako sekondari.
Ndio.
Sasa baadaye anaona vile ni mtu maarufu, watu wengi wanamfahamu, basi na yeye ndo kuposti ile picha, yani vyombo vya habari yani vinaenda
Ana jina yake.
Waje wamfanyie interview.
vinamuoji, yani kwamba yani wewe haijalishi, mimi na wewe tumesoma wote. Kusoma wote yani usijifanye kwamba ndo unanijua sana.
Umeona eh?
Na hata kama unanijua ni alikuwa ni yule, sio huyu.
Ili ni wakati uliopita.
Huyu sasa hivi ni mwingine. Kwa hiyo kwa mfano nikirudi pale kwa Ommy Dimpoz anasema kwamba sio nilikuwa na kukuna mapele mwili
Mhm.
Mapele.
mzima. Yale mapele yale ulinikuna, sidhani sasa hivi kama ukija kunikagua mwilini mwangu kama yatakuwepo.
Kaya haka kushne
Niko smooth,
Sijui unanielewa
yashaishia.
mtoto na Teresa.
vizuri. Kwa hiyo sasa mi nadhani tu kila mbuzi ale kwa urefu wa
Urefu
Urefu wa
kamba
wa kamba
kamba
yake.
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 Alafu kila mtu tu ajue fungu lake. Kwa sababu binadamu unajua tuna ubinafsi fulani kwamba hii ipo kwa wanawake na wanaume.
Kabisa.
Mtu anataka anapoachana na mtu anataka yule mtu yani awe kwenye hali mbaya kweli kweli. Kwa mfano leo niliona ujumbe mmoja kuna yani sasa ile anawaambia wanaume wenzie kwamba yule mwanamke ambaye umemzalisha afu ukamwacha, yani hakikisha kwamba anaolewa na mwanaume ambaye hakuzidi pesa.
Mhm.
Sijui unanielewa vizuri.
Kwa sababu we Mungu
Yani hiyo yote ni ubinafsi uliopo kwamba anaamini pengine kama atampata mwanaume ambaye amemzidi pesa yeye, kwamba yule mwanamke maisha yake yatakuwa mazuri, na alitegemea kwamba nimeshakuzalisha alafu nimekuacha, kwa hiyo utakongoroka.
huna soko tena. Mm.
Ndio.
Sasa akitegemea haya vitu, haya mambo yake afu hayajatokea, matokeo yake yule dada anaenda kumpata mtu ambaye yuko vizuri kiuchumi na anampenda, anamjali, yule lazima tu atakuwa mdogo.
Wa maana kuliko yeye.
Kwa hiyo wanachoogopa kwamba atamtamani, ndio kilichopo choko Ommy Dimpoz, kwamba alivyokuwa kipindi kile ana mapele ajabu ajabu, lakini sasa hivi anavyomuona ana shine, anaona hivi pengine labda tusingeachana, pengine sasa hivi na mimi labda ningekuwa kama yeye.
Umeona eh? Umeona eh?
Kwa hiyo mimi napenda kusema tu kwamba yani ukiachwa achika na kuachana sio vita.
Na unajua na inawezekana ikawa kuna watu huko na mahusiano na mtu, lakini yule mtu ndo anakutia giza. Na sababu wewe ndio unifanya mimi ndo napata mapele.
Ndio. Sasa je? Sasa je?
Umeelewa eh? Eh. Wewe una nuksi, unanitia mimi nuksi pia.
Nimeipenda hiyo.
Kwa kamba ulivyokamba
Naam.
Nimeipenda hiyo.
ila mimi na shine. Wewe sasa unataka kukubaliana na ukweli.
Siku moja mchungaji wangu kanisani
Ah ah. Mm.
Alitolea mfano, kuna jamaa mmoja walisoma wote na kwenye kuhubiri walianza pamoja hiyo kazi ya kuhubiri.
Eh. Mm.
Sasa hivi na huyo sasa hivi rafiki yake ni mhubiri.
Na huyo rafiki yake naye ni mhubiri. Naam.
Sasa hivi yeye kaenda juu zaidi kuliko yule rafiki yake.
Rafiki yake.
Walianza kuhubiri wote Kigoma huko. Kwa hiyo toka wameanza kuhubiri, mchungaji wangu mimi sasa kaja Dar es Salaam na Mungu kamuinua zaidi, yule bado yuko Kigoma. Sasa yule aliyekuwa Kigoma hayo maneno anayoongea hana lolote.
Ah ah.
Kaenda atakuwa tu anatumia nguvu hizo za ninamjua yule.
Ndio.
Alikuwa hana maono hayo, hayuko hivyo. Sasa hayuko hivyo vipi?
Kwa hiyo ina maana
Yani mi binafsi sipendi watu wa design hii.
Anatumia nguvu za giza, analipete analivaa hapa kwenye kidole.
Na wewe si ukavae la
Sasa
wewe hizo nguvu si
kwako.
si uende na wewe, nenda na wewe katafute hao wanaotoa hizo pete, kama miujiza itendeke, nenda wewe, kinakushinda nini?
ukazitafuta uzitumie. Wewe tena usivae pete, wewe vaa cheni sasa.
Yaani kuwa makini na watu ambao unakuta kuna mtu unakutana naye kwa mfano, labda unataka kufanya naye shughuli yoyote, lakini badala ya kuangalia kile ambacho mnataka mfanye, anataka kuangalia, anakuambia yani yule unaona pale alipofika, mimi nimemsaidia.
Mhm.
Kuwa makini sana na hao watu wanaozungumza hivyo vitu. Kwa sababu gani?
Ni sumu kali.
Mimi na wewe tumekutana pengine miaka miwili hii, alafu huyo unayemzungumza ni mtu ambaye mmejuana miaka 10, 20 iliyopita.
Eh. Iliyopita.
Lakini leo unapoanza kuniambia ulimsaidia, ina maana katika kumsaidia kwako wewe ulimsaidia kwa sababu zako, na mimi sijui hali gani ilifanya nyinyi mkasaidiana. Lakini kuna mtu unakuta labda akiambia hivyo, kwa mfano, unamuona yule Asha yule, yaani yule Asha yule pale alipo, mimi nilimsaidia, nakwambia, yaani pale bila mimi wala hata asingekuwa vile.
Mhm.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Huyo mtu leo ambaye anakuambia hivyo, huenda ikawa na wewe kuna kitu umekifuata kwake. Sasa tegemea anapokupa taarifa za yule mwingine, jua na wewe taarifa zako atakwenda kupewa mtu mwingine.
Mm. Ah, zitazagaa mtaani.
Si unanielewa vizuri?
Eh, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo yani hawa ni watu ambao yani tena kuwa nao makini sana.
Wa kuwaepuka, kaa nao mbali. Kimbia kama ukoma.
Yaani usifurahie kwamba mwenzangu hivi kumbe fulani yule pale jinsi tunavyoona kumbe kasaidiwa na fulani. Hivi yule pale mwenzangu asingefika pale bila yule mwenzangu, hamna kaniambia, kakwambia.
Sasa sikilizeni.
Subiri ya kwako pia.
Kwa hiyo habari ndio hiyo Watanzania wote, kama utakuwa una neno tukukumbushe tu nambari ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, lakini sisi tunamalizia kwa kusema heshimu mipaka. Mwenzako akiinuliwa na wewe tia bidii.
Mm.
Habari ndio hiyo.
Time yako itafika tuna wewe.
Kama una uwezo wa kumfikia ukamuuliza mbinu alizotumia, kamuulize kwa kiroho safi tu, lakini acha husda, acha fitina.
Kiroho safi tu yani. Ya. Ndio.
Na ndio mwanzo wa uchawi.
Huo ni uchawi unaofanya. Oh, yale mapele nilokuwa na kuku nakumbuka. Ndio.
Shatoka, hiyo ni TBT.
Eti umejichubu wachubu.
Umejichubu wachubu.
Maneno ya mkosaji babu.
Kwa kweli.
Ndio.